Si kila mtu ako na district yake. Wamunyoro district is one of the most famous districts in Kenya. Kwa hivyo moderator, we are very happy to start with. Nimeingia hapa na nimefurahi sana, nimependezwa sana na ile kanisa mumejengea Bwana. Pongezi. This is a beautiful sanctuary. Mimi nimetembea kanisa mingi sana katika Jamhuri ya Kenya. Nimeenda pale kwa vestry, nimezunguka, nimekuja hapa. Washirika wetu, I know ile bidii mumeweka ndio hii nyumba ya Bwana isimame vile iko na ing'are na umaridadi. Once more, pongezi, pongezi, pongezi. Sisi moderator ni watu wa Mungu, ni wacha Mungu, na sisi tunasikiza sauti ya kanisa kwa sababu ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo tukiona yale ambayo inatendeka hapa, the attempt to grab land belonging to PCEA Kajiado ambaye ni 152 acres ilipeanwa na community, na kwa sababu ya kuamini kanisa ya PCEA, community wakasema chukueni hii shamba to be trustees for the public, ndio ikuwe ikisaidia wananchi. Na kazi mingi sana vile nimepata habari imefanywa ya mashule, ya maofisi na kila kitu. Hatutaki serikali ambayo iliingia katika uongozi kupitia maombi na kuungwa mkono na kanisa la Kristo, hasa PCEA, kwa sababu sisi watu ya PCEA tuliunga William Ruto mkono. It cannot be that the same government that was supported by PCEA Church can come and unilaterally grab land belonging to the PCEA Church. It's unacceptable. Ningetaka kuomba serikali isikize wananchi wa area hii ya Ongata Rongai, ya Ngong, ya Kiserian mpaka Matasia. Hapa iko manyumba ya kutosha, hata haijai. Kweli ama uongo? The challenge of this area is not more houses. It is water and sewage. So kama iko pesa pahali ya serikali, kuliko kuja kuingilia kazi ambaye si ya serikali ya kujengea watu manyumba, mwekee hawa watu maji, muwatengeneze sewage, because the houses that are here in Ongata Rongai already we are having a challenge during the rainy season na mambo ya sewage. Kwa hivyo that is a priority in this area. Na hizo nyumba zinataka kujengwa, it's not affordable housing, they are commercial houses. And we want to be very fair and kind to unsuspecting investors who have been told to buy those 2,000 houses in advance. Msipoteze pesa yenu, because tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, hiyo shamba tukiingia tutailegesha kwa kanisa ya PCEA. Na wewe kama umenunua hizo manyumba utapoteza pesa yako. Hiyo manyumba yote tutapatia PCEA, ndio watakuwa wakichukua rent na kutumia kwa cess. Because PCEA wako na title. Ukija ujenge nyumba kwa shamba ya mtu na iko na title deed, hiyo nyumba ni ya nani? Si ni ya mwenye title? The title of this property iko katika jina ya PCEA. Kwa hivyo kama serikali itakuja ijenge manyumba na nguvu na kifua, ni sawa tu, imebaki tu mwaka 2. There will be a new government, italegesha manyumba kwa mwenye shamba, na mwenye shamba ataendelea kuokota rent kwa hiyo manyumba. Ingine ipewe elders wakae huko na watu ya guild. Kwa hivyo tafadhali, pia tumeona ya kwamba hiyo familia kubwa, kijana wao moja ati anataka kujenga private stadium kwa hiyo shamba, alafu watoto wetu wakose pahali ya kuchezea. So mkitumia kifua mjenge hiyo private stadium, hiyo stadium pia tutalegesha kwa kanisa, alafu ndio watakuwa wanai manage. So let us not Force things that are not right. And it cannot be that a government ilisaidiwa na kanisa can turn against the Church of Christ and go ahead to grab land belonging to the church on behalf of the community. Finally, Reverend Moderator, tuko na shida kabisa katika nchi yetu ya mambo ya ufisadi. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. So when I was in the United States, nikaona rais wetu ameongea na ukali sana mambo ya ufisadi na mambo ya hongo, na kusema wabunge wote kazi yao ni kuchukua hongo na hata kubali hiyo maneno. Nikafurahi sana kama ameamua hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka, moderator. Pale State House sasa ndio pahali ya corruption and bribery. 5,000 people from Kiambu wamefika pale, kila mtu 10,000 wamehongwa. Ndio ati wafanye nini? Ati watenge Kiambu waitoe kwa Mlima Kenya. Wamechukua pesa, wameenda nyumbani, wanaiba one term. Si Kiambu imeondoka? Nani ameingia next? Meru wamefika, kila mtu 10,000. Ati watoe Meru waipeleke Marsabit na Isiolo. So pale Ikulu has become the center of corruption in broad daylight. It is very embarrassing. So pia tunataka watu ya Kajiado pia mtengewe siku, si ndio? Mtengewe nini? Na nyinyi muende pale, si ndio? Na nilisema kila mtu achukue, na hiyo pesa ya siasa haina deni na haina receipt, haina. But itakuwa makosa sana kuchukua pesa ya hongo na ufanye vile unaambiwa ufanye. Kuchukua pesa ya hongo na kukataa kufanya vile umeambiwa ufanye si dhambi. Dhambi ni kuchukua na kufa. Tumekubaliana? Na hii pesa, moderator, we are in shock that pesa ya SHA inatumwa kwa mahospitali that do not exist. Yet mahospitali ya kanisa, mission hospitals ya PCEA, ya Catholic churches are not receiving money. Money is being sent to non-existent hospitals. Sasa waziri anaitwa Duale anasema we shall shut down all those hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist? Najua pia ni mzuri tuheshimu watu wa Kenya. It is important tuheshimu watu wa Kenya. Finally, tumeona ya kwamba nchi yetu imevamiwa by troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. 7 people have been injured and many people have been displaced, including schools. The leadership of Mandera was there over last weekend. Instead of castigating the invasion of Kenya by foreign forces, they were castigating Riggy G. Juzi nimeita TV nikasema askari wako pale ya nchi jirani. Sasa ndio nimeona governor wa Mandera ameamuka analia ati asaidiwe. Yet last weekend and were there, he was not speaking. The senator was not speaking. The MP was not speaking. Mimi nimechukua jukumu kutetea watu ya Mandera, kutetea watu ya Northeastern Kenya. It is unacceptable that foreign forces can invade Kenya. And the mandate of the Kenya Defense Forces is to protect our territorial integrity. And it cannot be that foreign forces are in our land and the government is quiet, the commander-in-chief is quiet. We are asking the commander-in-chief of the Kenya Defense Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people.
Yet the government is quiet and the leaders of Mandera are quiet. So tuambie watu ya Mandera, hata viongozi wenu wakinyamaza, sisi tuko. Tutatetea nyinyi kwa sababu hatuwezi kubali muhangaishwe na magaidi kutoka nchi jirani. So watu wetu msijali. Msijali na ile maneno naendelea Kenya, muendelee kuombea nchi yetu. Things will be okay. Mugikuyu augaga gutire mbura ĩtekaga atĩa? Just a question of time. Things will be okay. Mtulie, muombe Mwenyezi Mungu, muendelee na kazi yenu. Hii kijana naitwa Ngogoyo, mnichungie hii kijana. Eh? This is a young man. It's a young man who knows what he's doing. He knows to represent his people. Anajua nyinyi ndio matajiri wake. Na kila mtu anasikiza tajiri ya. Pia huyu senator anaitwa Seki ni mtu anajua what he's doing. Mtuchungie. Nĩũgũtũhe rwĩmbo rũmwe moderator tũine rwĩmbo rũmwe. Haya, ukai kujeni waheshimiwa, leta hiyo kitabu yangu. Mtu ya screen number 35.